Leo kazi, nasikia na mwili. Kumekucha, kumekucha mke wangu.
Saa ngapi vile?
Ah, tena saa 1. Mke wangu. Chani niende kuoga.
Sawa basi, ukienda huko nitayarishie chai.
Saidia nayo.
Kisha nikamwandalie chai, nitayarishe kwenda kazini.
Ona Ibra. Basi usharudi.
Basi.
Eh.
Chai bado mpaka saa hizi.
Haya, mume wangu, chai tayari.
Tayari. Na muda umekwenda. Ah, tosha tosha mama, tosha mama, tosha hiyo.
Sawa.
Okay.
Ah, shanga kuleta kitafunio.
Haya haya. Najua muda umekwenda.
Sawa.
Nifanyie muda umekwenda bwana. Sasa ndo hayo. Saidie na maji, saidie na maji. Unaona? Kula bwana.
Mume wangu, hivi bado Lakeisha hajaamka. Siwacha nikamwamsha.
Oh. Ndio mwamshe. Ndio mwamshe.
Habari ya asubuhi mjomba.
Mzuri mjomba, jambo.
Jambo.
Anza toka jana.
Nzuri.
Oh, karibu karibu mjomba. Mimi nenda zangu kazi. Sawa. Tutakuja tuongee mengi zaidi jioni. Lakini sasa nishachelewa. Muda ndio kwenda tayari sasa. Sawa?
Sawa.
Mke wangu. Mimi nenda zangu kazi.
Sawa mume wangu.
Jaribu kumuonyesha mazingira mtoto. Mimi nitarudi jioni tuongea zaidi na mtoto. Sawa?
Sawa.
Pia hata tumepanga sasa hivi, hata kuja anajilaumu mwenyewe. Ndio mimi sasa sitaki. Mimi nimekwambia sasa hivi sitaki kabisa. Tuna delete hiyo simu yake, tunaweza mdelete. Tena mwenyewe hata hasikii vizuri hapa anaona mpaka sasa hivi. So mimi sitaki kufanya this time round nitapeleka ubaya ubaya. Alafu watu waanze kuchekeana kando. So mimi sasa hivi hiyo time nikimaliza hizi siku za hapa na zinatakikana, tunatafuta mtu tunaua hela yake. Hiyo ndio kitu cha kufanya. Kama unaonaje wewe?
Nani?
Ni Mary shoga yako.
Ah, shoga yangu, kaa hapo hapo nakuja.
Harakisha.
Karibu, karibu. Ah, shoga yangu, jambo.
Jambo.
Habari za tokea jana?
Niko kabisa.
Kwema huko lakini. Karibu kae.
Asante.
Niambie lakini habari za tokea jana?
Niko kabisa.
Uko poa? Ah, basi umetukuta tukiwa tunakunywa chai. Sina hata nikuandalie.
Sawa.
Ah, sawa. Malize kunywa chai alafu nije nikutembelee.
Usijaze basi.
Ah, sawa. Kwani umeshiba huko?
Ay, mi huwa nakula tu kidogo tu hivyo basi. Tosha.
Ah, sawa.
La kesho mambo.
Ah, karibu shoga yangu tunywe chai.
Asante.
Lakesha mwanangu, uko sawa? Umeshiba? Ah, sawa. Ehe, nieleze habari.
Sawa. Mbona mkaa chini?
Ah, shoga yangu, mazoea na tabu wewe. Yaani nishazoea kukaa chini mambo ya Uswahili.
Shazoea mambo ya chini chini.
Tunaelewa tena.
Naelewa.
Ehe, nieleze.
Alafu vipi? Nakwambia nini? Ana tatizo gani?
Oh, sifa zake ni kupata kuwa alikuwa anapata mti pale akiwa analia. Ndio maana tukamleta hapa. Hivi tunavyoongea hivi sasa hii mjomba wake hata hajui pale alipo.
Basi mimi naumia. Ameshindwa na kila mtu. Ikabidi aje hapa.
Hivi una hakika na maneno unayosema?
Kila mtu. Msichana nasikia hasikii chochote. Huyu msichana mvivu, mvivu. Utawezana naye?
Yaani hivi shoga yangu ndo wa kwanza kuniambia, wala hata sikuwa na habari.
Hasikii msichana watu. Kichwa kigumu kama mawe. Hadi nashindwa venye unaishi na yeye.
Sawa. Wacha nitafanya kitu. Yangu nisikie uko nyumbani. Hivyo ni kuongeze ama uko sawa?
Niko sawa mimi.
Umetosheka?
Huyo alikuja na nguo.
Natasha? Ndio.
Alikuja na nguo.
Ndio, mpaka nikabeba begi lake.
Msichana na tabu.
Kwa kweli hilo limenisikitisha sana. Shoga yangu, nasisitiza tena, hivi una uhakika na unachokisema ama ni utani tu unanichezea?
Utajionea matokeo. Utaona tu matokeo. Ni hivyo. Basi amfanye hivyo ndio imemfanya akatoka kule kwao. Aoshi vyombo, achoti maji, kazi yake ni kujikilia tu na simu yake. Huyu msichana ataka fimbo huyu.
Shoga yangu, una hakika na unachokisema kweli ama unanitania tu?
Na hakika nimeambiwa hivyo, ndio nimeambiwa, na hawezi kuwa ametoka kwao hivyo hivyo. Kana huyo msichana.
Ama kwa kweli sijui la kufanya shoga yangu, lakini hapo awali tulikuwa tumeshaelewana na mamangu kwa tutakaa naye hapa na nyumba, tumpe chakula, mavazi na chochote anachokitaka, lakini kwa vile maneno yako umeniambia, sitakosa la kufanya. Naamini kwamba akiendelea na hizo tabia zake hata pakaa atatafuta mahali pa kwenda, atatafuta mahali pa kwenda.
Atakaa wapi? Mume wako amemleta, atakaa wapi? Mtakaa na huyo msichana hizo siku zote, miaka hizo zote.
Kwa kweli nimechanganyikiwa.
Huyo msichana ni huyu mpatie kazi hapo, mshikie fimbo afanye. Ni mvivu.
Ni sawa.
Ah, mimi nimeshiba.
Aya, shoga yangu.
Wacha nikusindikishe kidogo.
Sawa.
Haya.
Wenda sasa.
Nakusindikisha shoga yangu.